Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. E bwana, mabosi wa Dar es Salaam Young Africans ni kama wameshtukia kitu vile kwa katika zile mbio zao za kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Unaambiwa majuzi kati walimweka kati striker wao hatari kabisa Fiston Mayele na kufanya naye kikao kizito na kumuonya kuhusu suala la kuzungumza na waamuzi pamoja na kupunguza jazba kila anapokuwepo uwanjani kuitafutia timu yake hiyo ya Dar es Salaam Young Africans ushindi. Hiyo ni kutokana na hofu ya kutafutiwa kadi za makusudi kabisa zitakazomsababishia yeye kufungiwa ama kuikosa michezo muhimu kabisa ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo hadi sasa wapo kileleni wakiwa na pointi zao 36 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara na katika michuano ile ya Azam Sports Federation Cup ambapo watashuka dimbani hivi karibuni. Mayele mwenye mabao 6 anachuana vikali kabisa katika ufungaji bora kule kileleni na mshambuliaji wa Namungo FC Reliant Lusajo, huku Meddie Kagere naye akija kwa kasi. Mmoja wa mabosi wa mbingwa hao wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans amesema kuwa adhabu ya beki wao pembeni Mkongomani Juma Shaban ndio imewashtua na kusababisha wafanye kikao na Fiston Mayele kwa hofu ya yeye kukutana na adhabu hiyo, wakati yeye ndiye mshambuliaji tegemeo katika kikosi hicho cha wana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans wanaopepea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara hadi sasa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.